Mimi nifanyaje jamani? Kuna mwanaume huyo ananitesa. Huyu mwanaume kwa nani ananitesa mimi jamani? Amekuja hapa jamani.
Mama samahani. Mtindo wako usiku wa manane kutusumbua sisi tumelala na uchawi wako. Ipo siku yako utakikuta. Hizi nyumba za miaka 90, mtindo wako kupapaji utakuja kutumbukia humu ndani, mlio usiku kama tunapika bunduki. Ipo siku yako utakanyaga. Nitakupiga tama kimo cha mbuzi. Ndipo utapojua mimi akili yangu ni nini. Sisi tumetoka nyumbani tumeaga huko. Nakwambia tena. Mtindo kwa waloge wote lakini sio mimi. Mwamba Mwambila.
Hivi wewe una akili sawa sawa?
Mimi lakini ndo maana nimetoka kule nimekuja hapa.
Una akili au zinakuzunguka kidogo?
Sawa kama zinanizunguka.
Hivi wewe mchawi mamako mzazi, na mamako mzazi kalisi kwa bibi yake na bibi yake kalisi kwa bibi yake. Hao ndo wachawi.
Sawa sawa.
Usiniambie. Wewe unanitania mimi mchawi?
Haina shida. Haina shida.
Sio mimi. Wewe ukaniambia mimi mchawi.
Ipo siku yako tu. Mimi nakutania eh?
Si ndio?
Subiria nitakuonyesha.
Wewe acha utani na mimi.
Sawa.
Alafu
Haya.
pumbavu. Mipsi kama mtoto wa kike.
Twende twende.
Sasa mume wangu unanipeleka wapi sasa?
Namtaka mwanangu. We, mimi namtaka mwanangu. Nimekwambia toka leo siku ya pili nakuja nahangaika, wewe umekaa tu mamako kule, naenda kwa mamako aelewe ninachoongea, kila ninachoongea nisikilize. Mimi namtaka mwanangu.
Si inabidi tukae tuongee nao.
Nguo zako hizi. Nenda zako nyumbani kwa mamako bila kurudi mwanangu hapa au usirudi tena hapa. Umenielewa?
Tukae tuongee mume wangu, usinifanyie hivyo mume wangu.
Mimi sina haja ya kuongea na wewe. Mimi nachotaka uondoke ukamlete mwanangu, begi nguo zako. Hebu nenda.
Hapana mume wangu, usinifanyie hivyo mume wangu.
Nenda. Wewe bite nakupiga. Nenda, nenda kwenu.
Sijui chochote mimi mume wangu.
Beatrice. Nenda kwenu bite.
Usinifanyie hivyo mume wangu.
Nenda kwenu bite.
Usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo mume wangu.
Mimi sielewi. Nenda kwenu. Nenda kwenu.
Kwa nini mume wangu unanifanyia hivyo?
Ili ni onyo dogo tu nimekupa dogo. Umezidi kutufuatilia. Sasa endelea.
Mama, mimi nimeshindwa.
Vipi?
Nimeambiwa kwamba mtoto umemchukua wewe, umemla nyama.
Hivi mtoto yupo huko nini?
Nimeambiwa umemchukua mtoto umemla nyama.
Mimi mamako.
Ndivyo alivyosema mkweo.
Haya, na wewe ulivyoambiwa umeafiki vipi?
Sasa mama, mimi ningewaza nini zaidi ya kurudi nyumbani? Nimefukuzwa nyumbani, rudi kwa mama yako. Ukitaka kurudi nyumbani njoo na mtoto. Sasa mimi ningefanyaje zaidi ya kurudi nyumbani?
Sasa nataka nikuulize, mimi ni nani?
Mama.
Hivi we mtoto nimekuweka tumboni kwangu miezi 9. Nimekuzaa kwa uchungu. Mimba ile nilikuwa nahangaika, mara nilale hivi, mara nilale hivi, mpaka najifungua. Nimekulea kwa shida, baba yenu aliniacha nimeteseka na nyinyi. Nimekusomesheni kwa tabu mpaka umekuwa. Umempata yule mbwa wako mpumbavu yule. Leo mnaniambia mimi mchawi, mimi mchawi, si ndio?
Sasa mama, mimi ningefanyaje mama?
Wewe imekuingia akilini kwako kuwa mimi ni mchawi mamako au vipi? Naomba jibu moja.
Sio sawa, lakini mimi ningefanyaje zaidi ya kurudi nyumbani? Mkweo kanifukuza. Hapana mama, sio hivyo, tusifikie huko mamangu.
Ila
ndio maana nimerudi nyumbani nijue tunafanyaje mamangu.
aha.
Mimi ndio hivyo nishafukuzwa.
Aha. Sasa pita huko. Ingia ndani. Huko, haya ndani.
Sawa, nimekuelewa mama.
Na yule nina kazi naye.